Uhali gani mwanafamilia wa BigNews TV. Sasa ni kwamba bidada mwanamuziki namzungumzia Yammy ameonekana pamoja na mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy katika moja ya studio kubwa jijini Dar es Salaam. Sasa ni kwamba wanamuziki hao wameonekana pamoja na akihusishwa hao baada ya video clip ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikiwaonyesha ikiwa pamoja, na ilileta maswali mengi sana hususan kwa namna ambavyo wanaonekana katika video hiyo. Ni kwamba ni kama kuna kitu kinaendelea ndani yake na ambacho kimejificha, yani kama wapo katika relationship, na ifahamike kwamba mwanamuziki Rayvanny yupo na mahusiano na bidada mjasiriamali anayefahamika kama Faima au Fahyvanny. Kwa hiyo mashabiki walipata mshtuko mkubwa sana baada ya kuona video hiyo, kwa sababu wakifahamu ya kwamba Rayvanny Vanny Boy yupo katika mahusiano na bidada Fahyvanny, iweje tena wanaonekana pamoja na mwanamuziki huyo yani Yammy, ili hali Yammy kama tunavyofahamu ya kwamba yupo katika relationship na mwanamuziki kutoka Usafini yani WCB, yanamzungumzia hapa Mbosso. Hii ni baada ya wawili hao ambao walitrend sana kipindi cha hivi karibuni, walionekana ni kama watu fulani hivi wapo katika mahusiano, na ikajithibitisha baada ya wawili hao kujiweka hadharani ya kuonyesha kwamba ni kwa namna gani anampenda mwingine. Kwa hiyo hii imeshtua na imeshtusha kwa kweli, kwa sababu Rayvanny Vanny Boy ifahamike kwamba yupo katika mahusiano na bidada huyo Fahyvanny, na wawili hao hawajawahi kuthibitisha kuachana. Na moja ya kitu ambacho kilitafsiriwa sana baada ya video hiyo kutrend ikimuonyesha Rayvanny pamoja na Yammy ni pamoja na kuhisiwa ya kwamba Rayvanny anatengeneza tension kwa ajili ya kuachia wimbo mpya wa kufungia mwaka. Lakini ifahamike kwamba baada ya video hii kutrend, muda mfupi baadaye Rayvanny alitoa tracklist ya albamu yake ambayo anatarajia kuitoa, na hii ni moja ya kitu ambacho kilitafsiriwa huenda kwamba alitengeneza tension hiyo ili ku-announce, yani ku-announce albamu yake ya ngoma zake mpya ambazo anatarajia kuzitoa na vitu kama hivyo. Lakini kingine zaidi kilihisiwa ni pamoja na ujio wa nyimbo mpya ambao utakuwa nje ya album ambayo anatarajia kuitoa, kwamba Rayvanny kuna wimbo anahitaji kuutoa, na miongoni mwa vitu ambavyo vilihisiwa ni kwamba huenda wimbo huo kamshirikisha bidada huyo Yammy, na ndio maana kutengeneza tension ili mashabiki wa Yammy wawe karibu na Rayvanny kujua nini kinaendelea, na endapo watapokuwa wanamfuatilia basi itakuwa ni wakati sahihi kwake.